Some regulations that may be a bit uncomfortable for some people. And want to hear some sounds from the ground. And so let's cross over to the county of Kisumu, where Judith Cherono Mondi is for us. Judith, good morning. What are Kisumu Dala, what are they saying this morning?
1, 2, 3, 1, 2, 3. You done. We are from Kisumu, like you rightfully said. And today being Mbadi's maiden day for reading budget, the 4.2 trillion shillings, of which 1 trillion shillings should be noted that it is going towards the repayment of public debt, both domestic and international loan lenders. And now being joined by one of the residents here from the Lakeside City to hear her views, whether she's interacted with the budget and appropriations, what should be read today in Parliament by Mbadi. Karibu sana, naomba ujitambulishe kwenye runinga ya NTV and then utuambie kama umeshasoma budget ama matarajio yako siku ya leo wakati CS Mbadi atakuwa ana read ile budget ya mwaka wa 2025 kuelekea next year. Utuambie kama umesoma na nini kabisa ungetaka kuona ikisoma ama ikizingatiwa kipaumbele. Tuende kazi.
Kwanza kabisa ningeshukuru wananchi wote na tunashukuru Kenya mzima as large. Kwanza, this time round it is our own who's going to read. Remember, Honorable Raila Amolo Odinga chose Mbadi to go there to defend us. As we have read the budget and looking at it, actually, I'm like, kuna vipengee vingine hatukubaliani nayo kama kwa ground, kama wananchi. But since Mbadi, we expect you to be as an expertise, one of our own, tutetee pale, saa ile unaenda kutetea pale. We expect you to stand still, don't be shaken, because you can see what people are crying for. You can see if we are going to pay trillion and yet we are banking on food, education is going down, things are not moving on well. Where are we heading to as a country? People, and even this budget you are putting, common mwananchi, what can she budget for? Mwananchi common kweli, ako na nini? This budget seems to be for the rich. County ikifinywa, education hakuna kitu. Haya, minus that, tukiangalia kabisa Mbadi, you are our own eyes there. Remember, you are representing Baba. Baba has never killed. You can see the brutality going round. Mbadi, just stand. The Baba teaches us to be firm and stands rightfully. Be on your own mind. Let God help you.
Now, speaking of which, you also mentioned that we are overburdened as taxpayers. Mbadi also promised that this year's budget will not attract any new taxes being raised in the country. So maybe you can tell us something about that.
And that's what we're expecting. Remember, Mbadi, Baba always tells us when we promise, we deliver. ODM members, when we promise, we deliver.
Thank you very much.
So therefore, Mbadi, we are here to see you. The whole country is watching, because actually common wananchi is the one who's suffering, not the rich. And as for now, what are we supposed to celebrate while others are even dying? Especially that case. Mbadi, think about it. You're not supposed to be crying.
Thank you. Thank you very much. Naomba pia ukuje ujitambulishe kwa runinga NTV kisha utuambie matarajio yako siku ya leo. Mbadi akienda kusoma ile budget, unataka angazie nini?
Yes, kwa majina mimi naitwa John Owino Biero. Mimi kwa maoni yangu kama Mkenya, mimi kuhusu hiyo budget, mimi kama Mkenya naona nimenyanyaswa kwa sababu utapata kwenye mashule pesa imepunguzwa, kwenye hospitali pesa imepunguzwa, ukipata wamama wamenyang'anywa haki yao ya kuzaa, unapata Mbadi ameweka ushuru ya juu ya kuenda kulipa pesa Haiti, kulipa ushuru ya Haiti na kulipa ushuru ya Somalia. Sasa sisi hatujui, sisi ni Amerika wa kusaidia watu na Amerika pia walishawacha kusaidia watu. Sasa sisi kama Wakenya hatuwezi kuwa tunalipia nchi zingine ushuru sababu ya security yao, na sisi nchi yetu sisi tunakufa. Sisi tunataka kuambia president, wewe president ulienda kulinda wananchi, au kuenda kupiga biashara na nchi zingine. Ulileta majambazi wengine hapa wenye wanatoka Sudan, sasa hivi unashughulikia nchi zingine hao walienda.
Naomba tu stick kwa masuala ya budget leo.
Yeah. Sasa kuhusu hiyo masuala ya budget, hizo ndio budget.
Sababu pesa yetu ndio inatumika huko. Tunaongelea kuhusu bajeti yetu. President akienda huko Sudan anaenda na pesa yetu. So tunaongelea kuhusu pesa yetu kama Wakenya. So tunaongelea hao watu wa kutoka Sudan ati hiyo si budget. Hiyo ni budget. Sasa sisi kama Wakenya tunataka tujue pesa yetu huwa inaenda wapi. Juu budget sasa hii ni 4 point trillion. Hiyo 4 point trillion ilikuwa chini ya hiyo last year. Sasa this year iko juu. Sisi tunaona tu Kenya watu wakiuawa, pesa inatumika, magari zinaweka fuel wakienda kuchukua watu huko. Sasa tujui sisi bajeti yetu ni ya kutumika tu kuua watu, ama bajeti yetu ni ya kusaidia watoto wetu wa Kenya. Juu watoto wetu wataumia, juu sisi hatuoni faida sahi hata kwa hospitali. Wanatuambia tulipe SHA. SHA hata NHIF ilikuanga 500. SHA sahi ni 650. President anatupeleka wapi? Amekuja kutuua ama nini?
Asante. Asante sana. Now, my last person here, Dan, if we can just give him like 30 minutes or 30 seconds rather, to tell us what he expects from today's budget.
Kwa majina mimi ni Josephat Oduor, mimi ni mkaaji wa Kisumu, ama region of Nyanza. Hii mambo ya budget ilianza kusomwa since independence. Sisi kama raia wa kawaida hatujui hizo budget ni nini. Budget ni ya wadozi. Kama mama ambayo unaenda kuzaa hospitali ana linda mama, watu wote hawawezi kugharamia kulipa SHA. We are not employees. Sisi kama watu wa bodaboda, kuna mama mboga. So ningependa kumwambia First Lady Mama Rachel Ruto, watoto wako anakufa. Angalia watoto ambao wamezaliwa mpaka 5 years, wacha kulala. Mama Rachel, toka campaign beyond zero.
Thank you very much. And Dan, what also Kenyans will be looking at is that the fact that Mbadi promised that there will be no new taxes, and also he said that the pensioners will not be having their the pension or retirement package will not be taxed. So I think that is one thing that Kenyans will really be keen in following. However, there's also one thing that has raised eyebrows, Dan, if you can remember. Mbadi said that KRA is said to be given authority to access personal and business data. He says that that will be used in helping KRA to curb those people who are avoiding to pay taxes. But some eyebrows were raised by some of the stakeholders who went to Parliament and say that this will be taken advantage of by the executive and is likely to be misused. Though Mbadi said that will not happen, I'm sure Kenyans will be keen to see what will unfold from today's budget. Back to you, Dan.
Thank you very much, Judith. And gentlemen, you've had some very interesting conversations around